Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Saidi bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la hadithi kupitia kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, na leo hii tukiwa tunaondokea hadithi ya 26. Tunakusihi ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa darasa zetu hizi kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Hadithi ya 26 katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya ni hadithi iliyoipokea Abu Huraira, na hadithi hii itakuwa ina anwani ima ina mlango usemao al-islahu baina nnasi wal-adlu fihim, kufanya sulhu, yani kusuluhisha kati ya watu na kufanya uadilifu kwao kwenye sulhu hiyo. Imebeba vitu vingi, lakini anwani yake tutaipa hiyo inayosema al-islahu baina nnasi wal-adlu fihim, kusuluhisha kati ya watu na kuwafanyia uadilifu wao, yani kwenye ile sulhu yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shike juu yake, kullu sulama minan nasi, kila kiungo katika viungo vya watu, alaihi sadaqatun, juu yake kuna thawabu za sadaka, yani juu yake kuna thawabu kama zile ambazo hupatikana kwa mtu anapotoa sadaka. Kullu sulama minan nasi, kila kiungo katika viungo vya watu, alaihi sadaqatun, juu yake kuna sadaka, kwa maana kuna thawabu kama zile ambazo hupatikana pale ambapo mtu ametoa sadaka. Na ifahamike kwamba mwanadamu aliyesalimika, aliyesalama na viungo vyake, kwamba viungo vyake ni kamili, sio mlemavu, ana viungo 360 kwa idadi ya siku za mwaka mmoja, kwa mujibu wa hadithi ilivyothibiti ambayo kaipokea Imamu Muslim kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akiwa na viungo hivyo 360. Anasema kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu sulama minan nasi, kila kiungo katika viungo vya watu, alaihi sadaqatun, juu yake kuna sadaka, kuna thawabu mithili ya kuwa mtu ametoa sadaka. Kulla yaumin tatlu fihi shamsu, kila siku ambayo huchomoza ndani yake jua. Kulla yaumin tatlu fihi shamsu, Kila siku ambayo huchomoza juu yake jua, taadilu baina thnaini, ukasuluhisha kati ya watu wawili, sadakatun, ni sadaka, yani hupatikana thawabu mithili ya thawabu za kutoa sadaka. Kulla yaumin, kila siku, tatlu fihi shamsu, linapochomoza juu yake jua, kwa maana kila siku ambayo huchomozewa juu yake na jua, ta'dilu baina thnaini, ukaweka sawa, kwa maana ukasuluhisha, ukapatanisha, ukahukumu kati ya watu wawili kwa uadilifu kabisa. Watu wawili wanazozana, wewe ukawasuluhisha watu wale baada ya kuchomoza kwa jua, kwa maana asubuhi kabla kuzama kwa jua, ukafanya sulhu ya wanaogombana wawili ima zaidi ya wawili. Lakini kwa vile mtu hagombani peke yake, ndo imeanziwa kile kiwango cha chini, baina thnaini, kati ya watu wawili, sadakatun, pana sadaka ndani yake, kwa maana tayari umeshafanya kheri kubwa. Watuinu rajula, na ukamsaidia mtu, na kumsaidia mtu, kwa maana na ukamsaidia mtu, fi dabatihi, watuinu rajula fi dabatihi, na kumsaidia mtu kwa mnyama wake, fatahmiluhu alaiha, ukamchukua huyo juu ya mnyama huyo, au tarfa'u lahu mataahu, au ukambebea mizigo yake, yani ukamuinulia mizigo yake. Sadakatun, ni sadaka, huandikiwa mtu thawabu za sadaka. Na ametajwa mnyama hapa kwamba ndivyo vipando mashuhuri vya wakati huo, lakini hata kama utamchukua yule mtu, utamsaidia yule mtu kupitia pengine chombo cha jahazi au chombo cha maringi mawili au gari na vinginevyo ambavyo unaweza ukamchukua mtu au ukamchukulia mizigo yake hata kama kwa bega, kwa njia ya kumsaidia. Sadakatun, ni sadaka, utaandikiwa thawabu mithili ya thawabu za sadaka. Walkalimatu tayyibatu, na neno zuri, kumzungumza mwenzako maneno mazuri, sadakatun, ni sadaka. Sawa ikawa neno zuri lile kwa upande wa adhkari kama tulivyoona huko nyuma, au neno zuri lile ikawa ni kumnasihi mwenzako, kumsomesha mwenzako, basi unaandikiwa thawabu za sadaka. Umefahamiana hapo eh? Walkalimatu tayyibatu, na neno zuri ambalo unataraji kupata thawabu kupitia neno hilo, sadakatun, ni sadaka. Wa bikulli khatwatin, na kwa kila hatua moja, tamshiha ila salati, utakayokwenda hiyo kuswali, tamshiha ila salati, utakayokwenda hiyo kwenye swala, sadakatun, ni sadaka, kwa maana unaandikiwa thawabu za sadaka. Watumitul adha, na kuondosha chenye kuudhi, yani tariki, njiani, sadakatun, ni sadaka, unaandikiwa thawabu za sadaka. Na yawezekana chenye kuudhi hicho kwa yule mpitaji ikawa ni jiwe au mwiba au uchafu wowote tu ambao utamfanya Pua zake zisiwe salama kwa kusikia harufu mbaya, au zitamfanya aweze kutema mate, au macho yake yasiweze kuangalia vizuri uchafu ule. Hata yule buku anayepigwa na gari barabarani, gari zikamkanyaga, wewe ukasema ninamuondosha, basi hufanyi tendo lile bure bure, bali nia yako ikiwa ni nzuri, Mungu atakulipa thawabu za sadaka. Na hapa tunaona kwamba njia za kheri zimetawanyika, sisi tu wenyewe, lakini njia za kheri zimetawanyika, kwamba haizingatiwi kheri labda ni kuswali tu au kusoma Qur'ani tu au kufunga, bali njia za kheri ni nyingi, matendo ya kheri ni mengi, wala mengi yao hayahitaji pesa. Tumefahamiana kwamba labda useme wewe huna pesa ndo sababu haiwezi kheri hiyo, mengine hayahitaji hivyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, ameipokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishike juu yake, kullu sulama minan nasi, kila kiungo katika viungo vya watu, alaihi sadakatun, juu yake kuna sadaka, ambavyo tumesema ni viungo 360 kwa kila mtu, tukitoa yule ambaye amepata mtihani wa ulemavu. Kulla yaumin, kila siku, tatlu fihi shamsu, inayochomozewa juu yake na jua, yani kumekucha, walillahi alhamdu. Sawa ikawa kuna mawingu au hakuna mawingu, jua limetoka au kikawaida tayari limetoka hata kama kuna mawingu. Ta'dilu baina ithnaini, ukaweka sawa, yani ukasuluhisha, ukahukumu kati ya watu wawili, tena kwa uadilifu. Sadakatun ni sadaka, utapata thawabu kama thawabu za kutoa sadaka. Watuinu rajula, na ukamsaidia mtu fi dabati, watuinu rajula, na kumsaidia mtu fi dabatihi, kwenye mnyama wake. Watahmiluhu alaiha, na ukamchukua huyo juu ya mnyama huyo, ukamsaidia kaenda safari yake kwa hali nafuu, pengine ni mnyama au ni gari au ni Vespa au kitu chingine. Au tarfa'u lahu mataahu, au ukamchukulia, yani ukamwinulia mizigo yake. Na hapa inazingatiwa kimaana, hata kama huna hicho chombo, pengine ni mzigo wa kuweka begani, ukampa msaada. Sadakatun ni sadaka. Walkalimatu tayyibatu, na neno zuri ambalo litaleta kheri kwako ima kwa wenzako, ikiwemo mpaka zile adhkari kama tulivyoona. Sadakatun ni sadaka, kwa maana unaandikiwa thawabu za sadaka. Wa bikulli khatwatin, na kwa kila hatua moja, tamshiha ila salati, unayokwenda hiyo kuswali, tamshiha ila salati, unayokwenda kwa hiyo kuswali, yani unakwenda msikitini ili ukapate jamaa. Sadakatun ni sadaka, unaandikiwa thawabu za sadaka. Na si hilo tu, kuna na mengine, hatua moja unapandishwa daraja moja, inafutwa makosa, lakini kwa hapa ndio hayo tunayoyasema. Watumitu al-adha ani tariqi, na kuondosha chenye kuudhi njiani, iwe ni jiwe, iwe ni tawi la mti au wenye miba au uchafu wote. Sadaka ni sadaka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kheri hizo anatakikana mtu awe nazo. Ukiwa na kipando, basi saidia wenzako pale ambapo unahisi pana amani, kwa sababu kuna wakati hauna amani. Kama wakati huu wa usiku anakusimamisha mtu humjui, basi hutakiwi kusimama, kwa sababu humkusudii Hujui ana nia gani, anataka achukue chombo chako, anataka akuteke. Acha msaada huo, kwa sababu haukuwa ni wa wajibu. Tumefahamiana eh? Kuna njia haziaminiki, kama hizo njia refu zinazokwenda utalini, kama kwenda Paje huko Jambiani, au hata mahoteli mengine usiku. Kuna mtindo wa ujambazi. Saa 6 za usiku unaweza ukamkutia mwanamke. Dereva mmoja kanambia mimi ana mtoto mdogo na ule mtoto analia. Sasa kwa huruma za Wazanzibari, kwa maana tabia hizi zimeanza huko mikoani, kwa huruma za Wazanzibari anaweza kuona anavyopiga mkono mama huyu, ilikuwaje saa 6 hizi za usiku, anaweza kusimama mchukue. Ukisimama umeisha, kwa sababu wapo majambazi wamejificha pale, wana mapanga. Ukisimama tu we hajapanda yule, tayari wesha kuathiri, wesha kutupa huko, wanaichukua gari na simu yako, wanakwenda zao. Kwa hiyo pamoja na kuwa msaada unahitajika, lakini uangalie ni nani unamsaidia. Mtu ushamjua kwa saa hizi yupo Kinazini anakwenda Nungwi kulewa, usisimame. Tumefahamiana. Na licha ya hapo tu, ukiona umefika wakati wa usiku hukumjua yule ni nani, basi usisimame. Kwa hii Unguja. Kule Pemba alhamdulillah afadhali. Pemba mpaka leo vyombo vipya wanavilaza nje. Chombo kimenunuliwa leo kinalazwa nje, watu wanalala nyumbani, tena kiko chini ya njia, lakini wanaamka salama usalmini. Subutu hapa Unguja ni hatari. Lakini wenzetu mpaka leo Pemba wana imani, sehemu nyingi unavikuta vyombo vingi vipya vipya na karatasi zake. Mtu kakinunua leo, lakini kakiweka hapo nje ya nyumba yake na anaamka salama na analala hana wasiwasi. Jaribu hilo huku Unguja uone. Jizoeshe kwenda shamba tu siku zote, kiweke chombo chako hapo, kuna siku ukirudi hakipo. Kwa hiyo pamoja na kuwa msaada unahitajika, ni sadaka, lakini sadaka isije ikazaa madhara. Unamwangalia nani anahitaji msaada, na kuna wakati kama huo wa usiku, kama hujamjua mtu ni nani, usisimame kabisa, kwa sababu huenda ikawa mlevi anakwenda kulewa, huenda ikawa mwizi anakwenda kuiba au keshaiba, na huenda ikawa ni jambazi akaja akakupa madhara. Mfahamiana eh? Tunatoa siri ya msaada wa vyombo huu. Kama mtu humjui kwa wakati wa usiku usisimame. Hiyo mchana uangalie usalama wa mazingira, kama gari hizi humjui unayemchukua ni nani, na pengine ana mzigo humjui ana nini mle, kama ana bastola je. Lakini pamoja na hivyo basi kusaidiana kuko, taangalia tu mazingira. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hadithi hiyo inazungumzia kwamba kila kiungo katika viungo vya wanadamu juu yake kuna sadaka, kuna thawabu za sadaka. Kila siku ambayo inachomozewa ndani yake na jua, taadilu baina thnaini, kupatanisha. Nikuja mudhari kwa maana ya masdari hizo, kupatanisha kati ya watu wawili, basi pana thawabu za sadaka. Au ndo kama hivyo kumsaidia mtu kwenye mnyama wake, yani chombo chake, akamchukua yeye au akamchukulia mizigo yake, basi hupatikana thawabu za sadaka. Na kama huna hicho chombo, hata bega, tumefahamiana, unaweza kumbebea na ukapata thawabu za sadaka. Neno zuri ambalo hupatisha thawabu, basi huandikiwa thawabu za sadaka, kama kule tulivyoona, bikulli tahlilatin sadaka wa bikulli tahmidatin sadaka. Lakini vile vile na kwa kila hatua unayokwenda hiyo msikitini, yani unayokwenda kuswali, umetoka nyumbani unakwenda kuswali, sadaka huandikiwa thawabu za sadaka. Na ndiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawepo baadhi ya maswahaba zake, baada ya kusikia fadhila kama hizi, wako chini ya msikiti wakatamani wazivunje nyumba zao Wengine walitamani wazivunje nyumba zao waende mbali na msikiti huko nini, wakajenge mbali na msikiti wapate thawabu. Wengine wakawa wako mbali na msikiti wakatamani waje wajenge karibu na msikiti. Kumbe kila namna ina kheri yake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amemalizia hadithi hii, watumitul adha ani tariqi sadaka, na kuondosha chenye kuudhi njiani sadaka ni sadaka, huandikiwa mtu thawabu za sadaka. Na hatutakiwi sisi kudharau mambo ya kheri, la tahqiranna bil ma'rufi. Mtume anasema usidharau tena, usije ukadharau jambo la wema ukisikia hili ni la kheri. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako na uso wenye furaha, yani usio wa kukunja. Laisa biwajhin mukfahiri, si kwa uso wa kukunja, bal biwajhin talqin au taliqin, kwa uso ulioachiliwa, yani wenye uchangamfu. Tumefahamiana? Na kuna mtu mmoja alionekana yuko peponi na anastarehe, kisa na sababu kuna tawi la mti lilikuwa na waudhi Waislamu akalikata. Kwa hilo limemuingiza peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pia, aljannatu li ahadikum, pepo kwa mmoja wenu, aqrabu, iko karibu zaidi, min shiraki na alaihi, kuliko ile ukanda wa kiatu chake. Shiraku ni ile sehemu unaotia vidole ile, tumefahamiana, kidole kile cha nini, cha gumba cha mguu na kile chengine wazi ule, mshaujua ule viatu vya kanda mbili, ndio shiraku ule. Sasa pepo iko kama vile aghlabu pale ule ukanda huwa unatembea ule. Sasa pepo inatafuta sababu tu ndogo tu uingie, lakini na moto unatafuta sababu ndogo tu huingii. Sasa hujui wewe ni ipi katika amali unazozifanya itakuwa ndio sababu ya ukamilisha wema wako. Kadhalika hujui wewe katika mali unazozifanya ni ipi itakuwa imekamilisha mabaya yako. Hadithi hii ina umuhimu mkubwa kwa sababu ndani yake kuna kuzikusanya nyoyo za Waislamu kupitia nyanja hizo zilizoelezwa hapo. Lakini vile vile katika mwongozo wa hadithi hizi inatakikana mtu kuzitumia neema alizopewa vizuri, kama hivyo viungo vyake, kwa sababu ni neema. Una viungo ya kamili 360, huna ulemavu, ni neema. Na Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtakujaulizwa siku ya Kiyama juu ya neema mlizopewa. Umepewa neema nyingi, uzima wa kiwiliwili, masikio, macho, basi Mungu atakuja kukuulizia fima stamaluha, kwa yale ambayo watu wameyatumia kupitia viungo hivyo. Wa huwa a'lamu bihim, naye Mungu atakuwa a'lamu bidhalika minhum, anajua zaidi kwa hilo analoliuliza kuliko wao. Tumefahamiana? Kwa hiyo inatakikana mtu viungo vyake avitumie kwenye njia za kheri, isiwe kwa sababu ya kuwa Mungu kampa neema ya nguvu, uzima, akasingizia ujana. Ujana ndio vijana. Juzi nilikuwepo mjini, nikaingia sehemu moja panapigwa mziki, nikamwambia yule kijana mmoja, mnapata faida gani kwa mziki huu? Sasa mimi nawaambia lakini ndo vijana, maana inaonekana ule ujana kama ndo mapitio ya kumwasi Mungu. Tumefahamiana? Watu wengi wanapomwasi Mungu husingizia ujana pasina kufikiria huo ujana ndo utakwenda uliziwa umefanya nini. Tumefahamiana?
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'in, hautaondoka unyewe wa mtu yoyote siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hukumu na kuelekea mahali pengine mpaka kwanza auliziwe mambo manne. Atauliziwa pia shababa kafima ablahu, ujana wake kauchakaza kwa kitu gani? Sasa mtu unaweza ukamkutia anacheza ngoma, anaiba, anazini, ati ujana. Kwani kijana ndo ni wewe tu? Wamepita vijana wangapi na hawakumwasi Mungu kwamba wewe ndo kijana uzini? Walikuweko vijana wangapi na hawajazini? Na maana watu wamefanya labda ujana ni sehemu kuu inayokubalika kisheria kwamba mtu amuasi Mola wake. Kumbe katika wale awapendao Mungu ni mtu kuwa kijana lakini akawa anamwabudu Mola wake kama kwamba keshakuwa mzee, anachokiona mbele zaidi ni mauti, ima kaburi. Tumefahamiana eh? Na vile vile tunapata faida kwenye hadithi hii juu ya swali la kumpa msaada mtu, msaada wa kheri. Umemiliki chombo, basi sio siku zote unapiga tatu, wasaidie watu. Mara wengine hawana pesa kabisa, au hata kwa nini wachukue nauli haijakamilia, mchukue. Hana nauli, pengine ni gari ya kawaida, pia mchukue. Usipende kuenda peke yako ndani ya gari, ukija ukiumwa atakupa msaada nani? Tumefahamiana eh? Kumpa msaada mtu ukiwa una chombo ukambeba ni kheri kubwa sana, kwa sababu umemrahisishia kila kitu. Pengine kipesa chake ushamwokoa, atapata kitu chingine. Pengine anachelewa nyumbani, atafika mapema. Kwa hiyo umemsaidia pakubwa. Tumefahamiana eh? Katika watu ambao hawajiamini siku ya malipo, wayamnauna almauna, na wale wanaozuia misaada hawawasaidii watu. Wanahitaji kusaidia na uwezo huo wa kusaidia nao yeye hasaidii. Tumefahamiana eh? Vile vile hadithi hii tunapata faida juu ya kuzungumza maneno mazuri, na maneno mazuri ni mengi, lakini hata kumwombea dua ndugu yako aliyekwenda chafya na akasema alhamdulillah, kuanzia salamu kwa yule unayemkutia katika Waislamu. Lakini vile vile tunapata faida ni swali zima la kwenda msikitini, kwamba mtu asione uzito kwenda msikitini kisa na sababu uko mbali, huwa anaandikiwa thawabu za sadaka. Mimi nikiweko Pemba, nilipo na msikiti ni mbali kidogo, hiyo kwenda kwake tu ni kama hapa na sokoni, lakini na kurudi kwake ni kama hivyo, uende mara tano mara tano kwa siku, unapata thawabu nyingi, lakini ni parefu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo asione mzito mtu kwenda msikitini kisa na sababu ni mbali, kwa sababu mtu atakayekwenda msikitini wakati wa asubuhi au wa jioni, aadda Allahu lahu nuzulan kullama ghada au raha. Mtu atakayekwenda msikitini asubuhi au jioni, basi Mungu anamwandalia karamu peponi. Tumefahamiana eh? Vile vile kwa kumalizia hadithi hiyo kwamba tunapata faida juu ya swali zima la kuondosha kile chenye kuudhi njiani, ambapo watu wengi hulidharau hilo. Na ikiwa yote hayo yamekuwa ni mazito, basi swali rakaa mbili za duha, Itakuwa umeyafanya yote hayo kupitia viungo vyako. Tujalie hayo yote yamekuwa ni mazito, basi wewe dumisha kuswali swala duha kwa mujibu wa hadithi, utakuwa umevifanyisha kazi viungo vyako vyote 360. Kwa hiyo kwa muhtasari wa tafsiri hiyo na maelezo hayo kwenye hadithi hiyo tutaweka hapo ili kutoa fursa ya kuja kuendelea hadithi ya 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.